Wakati ambao mfalme mkubwa alikuwa anaongea na huyu bwana, basi
找王爷，这穆姑娘，
binti alikuwa anasikia kila kitu ambacho alikuwa anakiongea. Binti alikuwa amejificha hapa na alikuwa anawasikia kila kitu.
穆姑娘是杨铁心的一个人相
Anasema we acha tu, huyo mtoto wa kike naye tutamvizia, tutajua wapi ambapo tutammaliza yeye pamoja, kwa sababu inaonekana ndio udhaifu pekee wa mtoto wangu.
真意的喜欢，
Mimi nachotaka ni kukusanya yani kukusanya sehemu zote ziwe katika ufalme mmoja. Kwanza anahitaji sehemu zote ziwe katika ufalme mmoja tu, na hakutakuwa na haja yoyote ya kuwa na mifalme mbalimbali wakati mfalme niko.
有什么？不过他只是一个，我是担心他对我。
Na jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi ambalo alikuwa analihitaji bwana mfalme mkubwa ni kwamba
省得。
哎，那倒不必了。
kukusanya vitabu vyote vya mashwati ambavyo vilikuwepo.
知道，父子两人之间已经产生了对这件事，
Anasema usijali, hiyo ni kazi yangu binafsi, wala usio na mashaka yoyote kuhusiana na kazi yangu.
那王爷
Anasema mheshimiwa bwana mkubwa, mfalme, wewe ni mtu wa pekee ambaye ni tegemezi katika hili,
咋办呢？
你悄悄派
na hii iwe siri yako, sawa eh?
什么可疑之？
Siri hii inabaki kati ya wewe na mimi, kwa sababu huyo binti ambaye ni udhaifu wa mtoto wangu naye ana sababu ya kutolewa. Basi haina shida, wakakubaliana.
千万不能留下伤疤。
Anaambia angalia sana na uwe makini. Akamwambia sawa.
难免会留下疤痕。
Ila binti amekuwa akijua siri mbalimbali kuhusiana na baba yake na bwana mdogo, na pia kuhusiana na bwana mdogo, wakati bwana mdogo anamficha.
我自己来吧。
Basi inatosha.
以前都是你照顾我，洗衣服、做饭、打扫屋子。
Anasema usijali.
现在你受了伤，
Ase.
应该我来照顾你。
Anasema hiyo haina shida. Hiyo haina shida kabisa.
好了，
Haya, tulia.
谢谢。
Asante.
还跟我说谢谢。
Jamaa nampenda huyu binti kinyama.
先送你回牛家村，就走。
Anasema usijali. Mimi na wewe tuko kitu kimoja. Sina nitakacho kuficha na wala sitamani kukuficha kitu chochote. Mimi naamini hivyo.
小心，
Haya, twende. Mtembeza tembeza binti huko na kule, kwa sababu yeye ni mfalme mdogo, hakuna mtu atakayemzuia kwa kitu chochote. Kwa binti afanye tu anavyotaka. Bila kujua kwa binti ameshajua mambo yote tu. Kashajua kama yeye anashirikiana na mfalme mkubwa. Wakakaa sehemu kwa ajili ya kupiga story mbili tatu.
会有事的。
完颜洪
Haya, niambie sasa. Anasema ni kwamba mimi nilikuwa nataka kujua kuhusiana na mpango wako.
比你想象中的，我担心
Ulisema wewe utabaki upande wa baba huyu ambaye ni baba yetu, yani baba ambaye tayari ameshapotea katika hii dunia.
我伤
我一定会小心行事，不会露出任何
Anasema ni kweli. Mimi nina mpango wangu maalum ambao nataka kufanya juu ya mfalme mkubwa na juu ya kulipa kisasi, kwa sababu kisasi ni kitu muhimu sana kwa upande wangu.
师弟的武功，黄姑娘可以帮到。
Nilichokuwa nataka kukifanya mimi ni kulipa kisasi kwanza. Binti anasema ni sawa, unaweza kuwa unataka kulipa kisasi, lakini usijue ni wapi pa kuanzia juu ya kulipa kisasi.
的时候。
可是我担心你一个人。
聂慈，
Kaambia sawa, acha.
只有拿到武穆遗书，我杨
Ni kwa sababu tayari umeshajua.
才能让邱道长、让郭靖和黄蓉，让全天下的人对我刮目相看。聂慈，你也不希望你爱的男人一辈子
Kwa hiyo lazima niweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea.
阿康，让我陪你一起待在完颜洪烈身边吧。
陪我一起。
嗯，我不会给你惹麻烦的，你放心，我都会十分小心的。
可是这很危险的。
Basi walipiga story nyingi sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba binti alishagundua ukweli na jamaa alijitahidi kumficha.
身边，他武功呢，还洪烈的魔掌，
Lakini kumbuka haisaidii chochote pamoja na kumficha binti, kwa sababu tayari binti kila kitu anakisikia na kila kinachoongelewa yeye anakifahamu. Kila story inayoendelea pale kwa kina bwana mdogo binti anaijua na anajua kabisa nini kinachoendelea. Kwa hiyo ni kazi kwake.
聂慈，
Bado jamaa tu alijaribu kumrubuni binti. Anaambia tafadhali, naomba uweze kuelewa kwamba mimi siko kama unavyofikiria.
你照顾。
Binti anasema ni sawa, ila inabidi uwe makini sana katika mpango wako. Ambaye usijali, mpango wangu ni mpango mzuri tu ambao nafikiri kwamba hautaleta madhara yoyote, kwa sababu nina nia na madhumuni ya kulipa kisasi juu ya kile ambacho kinaendelea ama kilichowahi kutokea.
那我先送你回牛家村。
Sawa?
Kwa sababu nia na madhumuni ni kulipa kisasi, na kila mtu anafikiriaga juu ya kisasi, na kila mtu anajua kisasi chake anawezaje kukilipa, basi mimi natumia njia hii.
千件一万件事。
Binti anasema mimi nitakubalia, mimi niko na wewe na nitakupa ushirikiano kwa kile ambacho unajaribu kukifanya, kwa sababu katikati ya mipango yako pia kuna watu wana mipango mingine. Anaambia sawa, usijali. Sawa. Anampenda sana ubinti. Ijapo binti alishawahi kuambiwa na baba yake asije akampenda huyu bwana, kwa sababu huyu bwana ni mtoto wa kumzaa wa huyo baba yake na ule binti ambaye ndio baba mlezi. Sasa tali yako upande wa pili.
口壁
Walipanga kumrubuni Lauduo. Sasa Lauduo mwenyewe hakujua. Chale yako akawa anaandika.
木壁，玄机在于木，神器。
Anaandika.
怎么不写了？
Vipi umeshindwa au?
乾坤的怎么写？
Ambia nataka kuandikia kitabu kama jinsi ipasavyo. Nataka nikiandike kwa sababu najaribu kukumbuka katika kichwa changu nijue. Akamwambia subiri, kuna kitu hapa. Huyu mzee akaandika. Kaandika hili neno. Kaambia ndio.
这个钳子。
Ile karatasi neno lake la kwanza lilikuwa linaanza hivi hivi. Mzee akajua ni kweli. Lauduo. Wakati huo binti yeye anakuja huku kwa sababu anataka kuja kujua nini kinaendelea.
哎，你说啊，老毒这么想要九阴真经，他是
Anasema wewe ni kijana wa Lauduo pekee, unapendwa sana Lauduo. Ndio maana yake.
武功早已练得炉火纯青。
Hata hivyo huyo Chubo Tong yeye amekataa kutoa hichi kitabu, lakini hajajua nia na madhumuni ya babangu ni ipi, yani ya mjombangu ambaye amenilea mimi ni ipi.
我纯经。
Kama lakini sawa, kila mtu ana maamuzi yake.
重阳拿到此经书，怎么不见他有什么惊世骇俗的武功展现出来呢？所以说，家书发愿要揭开真相，好让天下的武林人士知道这本经书谬误极多，有名无实，这岂不是造福武林的一件盛举？
Basi hakuna shida, mimi nimeshaelewa kabisa kila kitu ambacho mnataka kukifanya. Kazeka anacheka kweli kweli.
他们怎么不像？
Huwezi kumuelewa mzee Mahmud Saiki hata siku moja. Sio rahisi kama vile ambavyo anafikiria.
别吹牛皮了，
Kaambia sawa, sasa wewe fanya vile ambavyo unafikiria.
指出九阴真经当中的错误，哪怕一个。
Mimi nataka nione kama kweli mtaweza kukipata hicho kitabu, kwa sababu hicho kitabu ndio kinatafutwa na dunia nzima na kila mtu anafikiria jinsi gani anaweza kukiona. Japo kuna mtu anasema anacho.
不早了呀！
Kaambia sawa, lakini masharti yako ikoje?
我告诉你，小杜，九阴真经是好东西，但是你看我老叫花就看不上眼。倒是那些个自己功夫不济的人，又整天眼巴巴的，一定要真经啊、秘籍啊。就算他苦练个10年8载的，到头来自己本门功夫也荒废了，一加一减，那跟我老叫花的功夫不还是？
Sasa stories za hapa na pale za mzee Mahmud Saiki pamoja na bwana mdogo zilikuwa hivyo.
什么呀？
Kama njoo nikwambie kitu.
这叫偷。
Akamnongoneza kitu bwana mdogo. Kaambia hey, unanidanganya. Jamaa akacheka.
咱们走。
Wewe mzee mpuuzi kweli wewe. Chale yako akasepa.
他真是这么说的。
不仅如此，
Akamwambia mimi nakwambia sasa anko.
他还说您
Huyu mzee analeta ujanja ujanja.
啊，
Yeye pamoja na huyu kijana wake wote wanaleta ujanja ujanja uongo tu. Sasa akawa anacheka anasema, kwa hiyo kumbe wananiletea ujanja ujanja uongo uongo wakiwa wanafikiria kwamba wanaweza kufanikiwa kunishinda eh?
这如此会说太好了呢？
Anaambia anko inabidi kuwa makini.
他们师徒二人用假经文，
Mimi najua kabisa ni lazima tuweze kuwa makini.
可见
Na ndio maana niko makini zaidi katika hili.
整天
Na sitakuwa tayari kuweza kuliacha hili jambo likapita hivi hivi.
那
Sasa anayeleta ujanja ujanja bila kuweza kupata kitabu, hatutaweza kuondoka katika huu mji ambao tuko.
含义他能写出，
Na ndio maana boti yetu tunazunguka tu hapa hapa.
这是真的。
哦，侄儿明白了。
Kitabu tutakipata. Kaambia lakini anko Chura tumeshazunguka sana.
如此，咱们就算是
Tumeshaenda mpaka nyumbani kwa kina binti ambaye nilikuwa namhitaji kumuoa ili niweze kupata kitabu kiurahisi.
郭靖默写的是真的。
Na bado wewe umeamua kurizika kuondoka pale kirahisi. Hivyo sivyo unavyotakiwa.
叔叔，
Sivyo ipasavyo hivyo. Kaambia sawa, najua sivyo ipasavyo, lakini nalazimika kuwa ndivyo ipasavyo.
叔叔，这经书上写的怪文就
Sasa anko, mbona unafurahi katika hilo? Unachekelea katika jambo kama hilo, unacheka kwa sababu gani sasa?
那个郭靖也不知道。
Anko anaambia nina mpango, wewe usijali.
拿回白头山，叔叔慢慢的研究。
Wewe usijali, wewe tulia, nitakuonyesha mpango wangu ni mzuri kiasi gani. Sitakwambia kwa sasa mpango niliokuwa nao, lakini tu wewe kaa utulie. Huyu mzee ataipenda. Sasa kama mzee Mahmudu Saiki kakaja paka huku chini kabisa huku. Muona mzee jinsi alivyo, eh? Akashuka mpaka huku chini bila mashaka yani. Akashuka moja kwa moja bila shida. Cheki mambo hayo. Sasa akafungua sehemu hii. Huyu mzee na yeye mwenyewe ana mpango wake. Hajakaa kifara. Huko chini alikozama akakuta kuna vitu mbalimbali. Kwanza akafunga lango.
哎呀，你个存了这么多好。
Aya. Hao maboya wameficha paka waini katika sehemu hii. Eh? Lakini kumbe wakati akiwa kule chini anakunywa zake waini kule chini, Lauduo alikuwa anakuja. Si akasikia sauti ya mtu anakuja. Ikabidi ajifiche. Lauduo alisanuka. Kajua kuna mtu maeneo haya.
二，东西都准备好了，
都准备好了。
Akaambia usijali Kangeri.
这次灰烬，
Wakaongea. Kumbe mzee anawasikia
就待会儿。
wakati wanapanga mipango yao. Lakini Lauduo alishasanuka tayari, hapa kutakuwa kuna mtu. Kwa hiyo anaongea makusudi kabisa.
我怎么办？
Anaongea mipango, akamwambia sasa usijali.
啊，也是一代武学大师，他死了，
Takachokifanya ni kitu kikubwa sana.
你操，
Takisha tunakipata hicho kitabu, iwe kwa damu au kwa maji.
不得，
Kwa namna yoyote tutaweza kutumia namna yoyote kupata tunachokitaka.
大师婆妈妈，
Sasa twende. Wakaondoka. Laudo alishasanuka kwamba hapa lazima kutakuwa na mtu. Sasa mzee kajua hawa makunguru hawa. Mzee Mahmudu Saiki akajua kabisa hawa makunguru ana sababu. Akasema kumbe ndo mpango wenu sio? Kaona ina shida, akatoka zake pale kimtindo. Kaona hapa kijana wake asije akafa.
静儿，
Tayari.
醒醒，起，
We amka basi.
快走，不要害咱们，烧了，快，
Amka. Kuna mpango unaendelea sio mzuri hapa. Nini? Kama mpango sio mzuri unaendelea.
快走！
Twende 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 twende. Mzee alisikia huo mpango. Sasa anatoka na kijana wake. Umecheki mambo hayo?
叔叔从掌握天下绝世武定的就
Mwalimu. Kwa hiyo sasa mpango wako wewe ni mzuri sana huu ambao umeuamua.
有两个人，
Kamba usijali, mjomba wako siku zote ni clever. Mjomba wako yuko bomba siku zote. Anatafuta kilicho bora zaidi kukufurahisha wewe. Kumbe nia yao ya madhumuni ilikuwa ni kuchoma ile boti. Na kweli wakapiga kiberiti ile boti wakiwa wamefunga kila kitu. Kumbe mzee tayari alishatoka tayari saa nyingi huyo. Sasa huku watu moto moto. Jamani moto. Moto jamani. I say. Masa na kijana wake walishatoka kaondoka. Tiago Bong bwana mkubwa Lauduo kafanya ujinga, akasema wewe Lauduo ni taira kweli. Yaani anaongelea habari za kuchoma moto boti wakati mimi niko pale. Amechoma moto ile boti ile.
什么来了？
Hey, mbona kama Rongweri? Rongweri aliona ile ule moto.
若，不去，别靠近船。
Rongweri, mimi niko huku. Tuko hapa wewe. Waisha waisha waisha.
蓉儿，
Rongweri. Jamaa angalia, he. Kamba Kile kiboti kidogo hamna kile
小船不见了，
Akamwambia mbona hamna kile kiboti kidogo? Hamna kiboti kidogo. Akasema ndio.
要造化
Sasa itakuwaje? Mbona kule?
怎么办？
Binti anafika pale. Mwalimu, mwalimu, kaambia subiri. Kaambia mjinga. Tinge gena Shivo kwa wapi? Akaambia sijajua kwa wapi atakuwa ameondoka. Akaambia hajaondoka. Wako kwenye moto. Binti anaangalia anaona moto na akaambia nyewe mjinga amechoma moto huko. Usiende huko. Niachie mjinga wewe.
走了，走啊！
Lauri. Dongweri. Dongweri anahangaika anaita Shivo, Shivo, kushika ngoma ya moto kinyama. Ai. Kanyaga mlango. Akavunja hapo ndani. Binti kazama huko ndani. Huyo akipotea baba mtatafutana, maana baba yake hafai. Ni babake ni Hayati bin Zul Zulmati. I say, hey!
Pasuka namna hiyo.
叔叔，那艘船也被毁了。
Angalia kule sasa, tufanyaje? Tutaondokea wapi? Yaani ile ngoma amechoma afu inawadhuru wao. Kaungua vya kutosha.
啊！你把小船划远一点，千万别让老毒物给抢了去。我上去救人。
Akasema Lauduo ni taira kati ya mataira wote duniani. Wao walivyokuacha umelala wakajua ni kuchoma moto, wanakuwa. Ghafla mzee Mahmud Saiki anapaa. Mwalimu, binti akatoka ndani. Sasa jamaa yangu akaenda akampiga attachment binti. Wakamteka binti.
你赶紧把我拖，
Kwa hiyo ndo kaujanja mnachokatumia hako.
老叫花子，怎么样？
Anasema mjinga, unajifanya mjanja wa mwalimu eh?
咱俩再好好。
Anasema ah, kwa hiyo mlitaka kunichomea ndani, si ndio? Mkafikiri mimi mpuuzi.
先上下。
Akaambia kwa nini ulichukua kiboti kidogo na kuondoka. Wanamteka binti. Sasa mzee Mahmud Saiki na mnyama. Asa anambia wewe unampeleka binti, akamwambia sogea, usije kumsogelea binti. La sivyo namsukumia kwenye maji. Chali yako kwani anakubali basi? Mashua imelala hapo. Mahmud Saiki na Lauduo. Ha! Kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper. Lauduo kazi anayo leo na mzee Mahmud Saiki. Mahmud Saiki akatulia. Yes. Ndivyo vitu. Lauduo hapo atii dafu hata siku moja. Yaani hapo ni kwa mzee Mahmud Saiki hata siku moja yani. Huku Lingeri pamoja na bwana mdogo. Chapa namna hiyo. Yera. Mguu kazama chini, huko chini kuna moto. Lauduo anakuja. Huyo ni Mahmud Saiki bana. Fanya mchezo nini? Say, Mahmud Saiki akapewa kitu. Sasa anarudisha mashambulizi namna hiyo. Lauduo kazi anayo leo. Huku mchali yake na Lauduo anapigwa tu, yani hamna kitu hapo mzee. Chura! Ha! Shusha namna hiyo mpaka chini. Ha! Yes, asante. Oda weda weda. Ako kababu ni kembamba lakini akafai kamzee Mahmud Saiki. Lauduo akabanwa. Ghafla mlipuko namna hiyo. Ukatoa mbali ule mlipuko. Sante. Sante. Baba la baba. Sante. Weda. Zikakutanishwa namna hiyo. Ni moto na maji hiyo baba. Sante. Mzee Mahmud Saiki. Kazi juu ya kazi. Ha. Sasa jamangu anakusanya zile, Lauduo anakusanya ile nguvu yake ya moto, anaituma kwenye nguvu ya maji, lakini nguvu ya maji anayo mzee Mahmud Saiki. Kazi juu ya kazi namna hiyo. Sasa je, unafikiri itakuwaje? I say Lauduo akazidiwa. Maana siku zote maji ndo yanazimaga moto na si vinginevyo. Maji siku zote ndo yanazimaga moto. Sasa akawa anajiuliza afanyaje? Lakini ghafla kuna dude ile lilikuwa linamwangukia mzee mzima, wanamuita Lauduo. Mzee Mahmud Saiki akakamata nanga hiyo. Ngoma ikatupwa namna hiyo. Ha! Akazuia kimtindo katika sehemu hiyo. Sasa anamsaidia Lauduo.
称霸武林。
Sema mzee ana nguvu ya kutosha kiasi cha kutaka kuniua mimi.
老毒物，快
Lauduo, toka hapo sasa.
别磨蹭！
We Lauduo, mimi nakusaidia, toka hapo. Toka hapo Lauduo. Unajua mzee Mahmud Saiki ana huruma. Sasa anatafuta Lauduo yuko wapi? Aise Lauduo akatuma nyoka wake ase. Nyoka wakamng'ata mzee Mahmud Saiki. Walimpiga sumu shingoni ase. Aya. Kasaidiwa, anakuja kuhakikisha anamwangamiza mzee Mahmud Saiki. Kapiga na pigo takatifu. Pigo linaitwaga mashine hilo. Say. Huku chali yako anapewa adhabu. Pigwa namna hiyo. Kule.
Sasa kamwai binti, akampiga attachment, akamtoa ile attachment.
金哥哥，快去救师傅！
Mwalimu kule.
去啊！
Mwalimu. Kawai haraka haraka kumwai mwalimu. Yes. Akaizuia hiyo fimbo ya mzee ya bwana mkubwa Lauduo. Lauduo anacheki, kaitupa namna hiyo. Chali yako anaikataa. Sasa ngoma inaboromoa hapo. Sasa twende kavu kavu. Hey hey. Twende kavu kavu. Kavu juu kavu. Baba la baba. Twende kavu kavu. Kamsukuma dogo namna hiyo. Dogo akaamka na zingine. Yes yes. Kavu kavu. Woo! Zile kwa namna hiyo. Pea vitu. Lauduo si mchezo. Ha. Wewe ingekukuta hiyo, ungeenda kuhadisia kwenu. Amfunga na makamba kamba namna hiyo. Mweka hapo chini. Nipigie sasa mtu. Piga kabali za kutosha Lauduo. Piga kabali za kutosha Lauduo. Binti akawai haraka haraka. Anambia Tingege, kaambia sasa fanya haraka sasa. Sawa.
师傅，师傅，
Mwalimu, mwalimu. Say. Mwalimu.
师傅，你别！
Mwalimu. Mwalimu hali yake mbaya say. Jamangu kamng'ang'ania Lauduo hapo say. Ng'ang'ania kwenye hapo wakati huo ngoma inazama hiyo. Ngoma inazama, Lauduo akaona atafanyaje. Chayako kamng'ang'ania, ngoma inazama hiyo. Ngoma inazama namna hiyo. Ha. Lauduo atakubali hiyo ni kabali nzito. Ghafla aise wanakwenda kwenye maji wote. Lauduo pamoja na bwana mdogo. Tingege. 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 Mimi nataka kurukia kwenye maji, anambia tulia. Nataka subiri basi, hata mimi mjomba wangu siko. Usiende huko Jingeri. Usiende huko. Edongweri. Niachie mjinga wewe.
你能答应我一
Mjomba wako ndo sababu ya kila kitu. Na wote ni ujinga wewe na mjomba wako. Sasa ole wako. Aise mzee wa watu. Mzee Mahmudu Saeke maskini. Lo.
爱我师傅啊！我求你，
Kwa nini sasa?
我答应你，我都答应你。
Jamaa anasema nisamee. Nisamee basi mimi. Binti akazama kwenye maji aise. Dongweri! Akamwachia mzee Mahmudu Saeke.
龙妹妹，龙妹妹，来呀！
Dongweri! Dongweri! Mzee alipoteza fahamu.
金哥哥，一会儿来。
Binti anasema Tingege. Tingege ni subiri na kufata. Na kufata Tingege. Dongweri anafata, lazima hakikisha anampata Tingege wake. Sasa jamaa yangu anahangaika mzee. Ngoma inakwenda msobe msobe hii nayo. Dongweri! Mambo hayo. Msobe msobe. Dongweri! Ni katika episodi ya 50 ya picha safi kabisa ya ukweli wanaita Heroes 2017, mashujaa mwaka 2017. Ndio walikuwa na unguruma mitamboni, na hili ni jifalme la kwanza ni video 6 Tanzania, DJ Six Fingers. Tuunganishe katika episode ya 41 hii hapa.